Kama kawa.
Uko bomba?
Ah, niko vizuri.
Hebu niambie sasa. Kibegi hiki mzee.
Kibegi chenyewe cha Simba Sports. Unajua Simba tuna utajiri wa vibegi vingi.
Ndio.
Tulienda kuzindua msimu uliopita tulienda kule Kilimanjaro tukazindua jezi kwenye kibegi. Sisi ndio wabunifu. Tuna kila kitu kama hivyo unavyoona Kinyago Tabata, naitwa Kinyago Tabata.
Kinyago.
Ndio naingia hapa kwenda kuona boli.
Safi. Ndio.
Boli la maana. Naenda kuona boli.
Njoo bwana ndugu yangu, njoo bwana, njoo kidogo. Njoo, njoo, njoo kidogo. Kidogo tu. Kidogo mwanangu. Kuna kitu kaongea huyo anataka.
Sauti imemkauka, mwache aende.
Ehe.
Tunaenda kucheki mpira mzuri hapo.
Ndio.
Unajua mechi iliyoisha tulifungwa na mtani. Unajua mpira goli moja, lakini tulipiga mpira mkali ambao mtani mwenyewe hakuelewa.
Bao moja.
Tumesajili vijana, hatuna mzee hata mmoja sasa hivi.
Pengine matokeo yale mlikuwa mnayatarajia yatakuwa vile au kipi ambacho kilitokea hapa?
Mimi kama mimi nilikuja nilikuwa naamini kabisa Simba itafanya vizuri zaidi. Tutamfunga Yanga. Lakini huo ndo mpira, uwezo ukatoka nyumbani na matokeo yako. Mpira wa matokeo matatu, japo siku ile muhimu yalikuwa ni mawili, kufungwa au kufunga, kushinda. Lakini sisi tukafungwa kwa namna moja au nyingine, lakini tumefungwa lakini kwa mpira mkubwa. Kwa hiyo hakuna mshabiki wa Simba aliyotoka kwa shingo upande bwana, kwa kuona kabisa kweli tumefungwa. Lakini tumefungwa, lakini timu imecheza. Tulikuwa tunategemea timu kucheza, tumeona partnership ambao watu bado wanaitafuta, lakini tunaamini leo kama leo ndugu yetu Coastal Union tunampenda, rafiki yetu wa karibu, walau jezi zinaendana, lakini leo tunaenda kumpa dazani machungu yote ya juzi, tunaenda kumwachia yeye.
Kapigwe 5 Zanzibar.
Dance Zanzibar kapigwa 5, lakini sisi leo tunaenda kumpa dazani. Nadhani dazani 12 na tunaenda kumkabidhi au tunazo Tanga.
12.
Leo tumeamua tunampiga dazani, anatulia. Baada hapo ndo tunaenda kukaa tunaangalia sasa tunaanzaje msimu huu. Tunaanzaje msimu huu? Mimi nakwambia hichi kikombe ambacho kimeteleza hichi. Kwanza hichi kitu tunaona kama kina mkosi. Sababu mwaka jana tulikipata hichi kikatufanya tukakosa hata ubingwa wenyewe wa ligi kuu na tukadondoka toka kule ligi ya mabingwa toka kule tukashuka hadi shirikisho. Ina maana hichi kikombe tunaona kama kina mkosi, tumewaachia ambao wamebaki nacho. Lakini sasa Simba tumeshajitafuta, tumepambana. Viongozi nawashukuru nawapongeza, wamepambana, wamesajili wachezaji kweli kweli. Hatuna mzee hata mmoja. Shabalala yule pale nadhani hadi tarehe 12 mwezi wa 11 anatimiza miaka 17. Shabalala miaka 17, tarehe 11 mwezi wa 10, tarehe 9 nadhani mwezi wa 11 mwaka huu anatimiza miaka 17 Shabalala.
Mwezi Miaka 17 Shabalala.
Miaka 17 Shabalala huyu unayemjua wewe. Ina maana bado tuna wachezaji wadogo, bado naamini ni huyu Kapombe kidogo ambaye ndo umri umeenda sasa miaka 27 sasa hivi.
27 Kapombe.
27. Kwa hiyo Kapombe hatuna mzee, hatuna mzee.
Kule
Yaani kule wazee wengi. Ndio maana nakwambia ukiona mzee wako wote amepotea, ujue utamuona kule Avic Town au yuko pale Jangwani. Ukiona mzee wote umuone mtaani, Avic Town utampata au pale Jangwani utampata.
Lazima ukakutana naye.
Lazima kutana naye. Simba hatuna wazee, tuna wachezaji wa mpira.
Kwa kiwango cha Aziz Ki ukikitizama, kama hajaperform vizuri, pengine figisu ambayo imefanyika kwa Hamisa Mobetto, Simba amemtuma kule akafanye vile, au kuna kingine ambacho kipo?
Hamisa Mobetto kwanza mimi nampongeza kwa mbinu aliyoitumia, nampongeza, akaenda kumvunja viungo. Sasa hizi utaona mechi tano nakupa, mechi tano. Utaona Aziz Ki wanaanza kwanza huko ligi ya mabingwa anakoenda, Aziz Ki tena kuisha habari. Famasiana viuno nini? Viuno sio masiala, viuno sio masiala. Hamisa Mobetto kaenda kuvunja utata kule moja kwa moja. Nashangaa wamemvaisha jezi pale, naye kavaa yani kwa mahaba yote kama kavaa, lakini ile ni mbinu tu, anajua kabisa kwamba huyu nishamvunja kila kitu.
Anajua kitu anachokifanya.
Saizi Aziz Ki hamna kitu tena. Wewe nakwambia mechi tano nakupa. Aziz Ki utaona anazidi kushuka, anashuka, anashuka. Sababu Aziz Ki ndo anategemea sana kwenye Yanga. Aziz Ki, Pacome na bwana Nzengeli na Aucho, hao ndo top kwenye Yanga. Lakini nakwambiaje, wameanza na Aziz Ki, atakuja mwingine. Tutamtafuta msichana mzuri mzuri, Simba mkali.
Nzuri.
Naambia nenda kwa Nzengeli.
Kwa
Nzengeli kamalize kule. Nzengeli unajua watu wa nani?
kabla hajaingia uwanjani anakula vitatu.
Anakula vitatu, yani chapo akija huko Nzengeli hamna kitu.
Baada ya hapo tunaangalia tena matokeo yakoje, tunakaa tunaangalia tena, tunatafuta mwingine mkali, nenda kwa uchu.
Mwendo wa figisu.
Vigisu tu. Sisi tunatumia wadada wanaenda kuwamaliza. Mwisho wa siku Simba hii, Simba itabaki kwa Simba. Na kwambia safari hii, wewe kama mshabiki wa Simba tembea kifua mbele, sema nina timu.
Ndio.
Mshabiki wa Simba sema nina timu. Simba sasa hizi itafika mbali kabisa, mbali kabisa. Na hichi kikombe cha shirikisho mapema kabisa tunaanza nacho, tunachukua. Kuna wababe kule, tuna wakubwa wetu, wakubwa wenzetu, lakini wanaelewa vizuri Simba. Na Simba iliyokuwepo msimu uliopita ilikuwa ni Simba ile ya nadhani Simba ya maduka au Simba, nikisema Simba duka ina maana kuna duka afu kuna supermarket. Unajua kubwa duka likiwa kubwa ni supermarket au mini supermarket. Sasa Simba iliyopita sisi tulikuwa tuna supermarket wengi. Tumeachana nao ma supermarket wote, tumebaki na wachezaji. Safari hii tuna wachezaji, hatuna mtu mchezaji wote mwenye njaa ambaye anaweza kukampa milioni 2 akauza mechi, hatuna watu kama hao. Sasa tuna wachezaji, tunaamini wachezaji wanalipwa mshahara mzuri, milioni 75, milioni 100, tuna wachezaji wanalipwa wakina Kamara.
Bosi kapoa.
Bosi kamwaga hela kishenzi. Nakumbuka kuna siku moja alisema Kinyago, chukua kama milioni 1 hii. Mashabiki wa Yanga wengi wanapenda sana kitonga. Sasa angalia jinsi gani njia ya kugawa tiketi kwenye jambo lao liweze kwenda vizuri. Mimi nikasema basi sawa. Kwenye milioni 1 nikachukua ile milioni 1 nikagawia na mashabiki wenzangu wa Simba, kila mtu akabaki na laki mbili mbili. Tukasema sasa sikiliza, tukanunue tiketi za Yanga ili suri jambo lao nao linoge, tununue tiketi tuangalie mshabiki wa Yanga, kwa sababu mshabiki wa Yanga wanapenda sana kitonga kwenye supu supu mle.
Kitonga mteremko.
Tukaanza kutangaza, jamani, mshabiki wa Yanga tukikuta una bakuli la supu tunakupa tiketi ya bure uende kwenye jambo lako la wananchi. Lengo matamasha ya walau ya noge, yani ya kwao sasa matamasha yasiachane sana kutoka Simba lije walau la Yanga ndo anakuja mengine.
Ya kwao.
Kwa hiyo
Lakini inaonekana kwamba la Yanga lilinoga zaidi kuliko la Simba.
hapana, mimi nakwambiaje, sisi tuligawa tiketi kama za milioni 1 kwa mashabiki wa Yanga, lakini bado wapo wengine waliamua kusagwa. Unajua wale waga unajua kuna kusukuma na kusagwa kama ng'ombe.
Swagwa kama ng'ombe.
Jamani twendeni. Walisukumwa wale watu wengine wakawa wanavunjika viuno, wakasukumwa papo wakaenda kujaza. Kwa hiyo walijaa huko, wengine wakahamishia kule.
Kuja kwao hakuwatishi chochote.
Kututishi hata kidogo. Sisi Simba tuna balaa wewe, sisi tunakata tiketi kama unavyoona mimi tiketi nalipa tiketi 30,000 kama 30,000 30,000 tiketi 30,000 ziko za kutosha.
Mihela. Naomba nione.
Iko na mwingine nimemchukulia hapo, hiyo 5,000 hiyo ya mtu nimekuchukulia hii hapa yenyewe, hii hapa 30,000 VIP A juu kule.
Hii 5,000 bwana. Juu.
Sasa hii hapa VIP A kule juu. Yaani hatuna shida sisi Simba. Yaani sisi kwenye jambo la kuingia uwanjani, tayari sisi tuko vizuri sana. Hii 30,000 kuna mtu nimemchukua nadhani hapa namuona namgaia bure. Tena huyo mtu wa Yanga aliniomba bana blaza Kinyago ninunulie bana.
Ninunulie.
Mimi najua ndugu zangu hawa. Haina shida, namchukulia tu, namsupport. Lengo mpira uendelee kwenda. Tutoke sehemu tuende sehemu nyingine. Na nimeona juzi hapa viongozi wa TFF walikuwa wanawaambia hawa wasemaji au wasemaji wa vilabu kwamba jamani, kuna maneno ambayo mnaongea mnaulisha, mnafanya sisi tuwafungia, tutawapa adhabu. Mimi nilikuwa naomba wangefafanua maneno gani labda, kwa sababu sijaona msemaji wa Simba au wa Yanga akatoa kauli chafu kwenye uongozi wa mpira au kwenye nani yetu ya mpira. Wote wanaweka chachu. Unajua Watanzania wengi wanapenda sana maneno shombo. Yaani kwenye mpira wetu wa sasa na Afrika kwa ujumla unataka maneno shombo shombo yale watu wakale tiketi. Bila maneno chombo watu wataishia kuangalia kwenye TV. Watu wataishia kuangalia. Kwa hiyo watu wanahitaji tuchangie kutokana na maneno chombo watu watakata tiketi, watu watanunua jezi, kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo viongozi wa TFF wangeangalia labda namna ya kufikisha ule ujumbe kwa wasemaji. Sasa hizi wasemaji wamekuwa waoga, wanashindwa kuweka chachu yoyote, wanaogopa kufungiwa au kupigwa adhabu. Sisi mashabiki tunahitaji maneno chombo chombo. Wapo mashabiki wako huko mtaani bila kumsikia Ahmed Ally kasema hiki hawakati tiketi. Bila kumsikia Ahmed Ally kasema hivi hawanunui jezi. Kwa hiyo bila kumsikia sijui Ally Kamwe kaongea hiki au Manara, watu wanunue jezi zao. Kwa hiyo waangalie maneno ya kuwafikishia wasemaji, kusudi wasemaji waweze sisi tunahitaji tambo za wasemaji, na sisi huku sisi wakina Kinyago na sisi tunatamba kwa sababu semaji langu la kavu kanipa ujumbe huu. Kwa hiyo hivyo
Sawa. Nilikuwa natamani kufahamu fainali leo na unampa Azam asilimia ngapi?
Azam nampa 95% za kushinda.
95 za kushinda. Mtanange ambao ulifanyika Zanzibar na huu ambao unafanyika leo hapa, unahisi upi ambao utakuwa mzuri zaidi?
Mimi nadhani huu upande wa sisi Simba na Coast kwanza utakuwa mzuri zaidi kwa sababu sisi tuna hakika wa kumpa dazani Coastal Union. Upande wa pili mimi naona kutokana Yanga kasajili anao wachezaji wake japo umri umeanza Umeanza kwenda, ndio maana wengi wamewapa mwaka mmoja kwa kuwasikilizia, wengine wamempa miezi 6 kwa kuwasikilizia. Kwa hiyo Yanga leo naona hana jeuri kweli, katamba kwetu kwa sababu Simba na Yanga, na alionyesha anataka kutufunga kwa sababu kashatufunga mara mbili mfululizo. Lakini kwa Azam leo naamini Azam wakijitoa, wakiamua kabisa sisi tunaenda kushinda, wanashinda. Ila wakiamua kusema kwa sababu Yanga kamfunga Simba, sisi ngoja tusikilizie, watakufa mapema na Yanga atachukua kombe. Ila mimi naomba Azam wapambane, wachukue ile kombe.
Haina noma pamoja sana.
Asante sana. Asante.